Kuna mtu ashakutoa posa ukakataa?
Kwani asikataliwe kama hana vigezo?
Masharti.
Vizingatiwe.
Naona. Kwamba huyu mtu alikuja na milioni 10 ukamkatalia nini?
Milioni 10. Sasa mimi milioni 10 naipeleka wapi kwa mfano? Takiwa aje mtu amejipanga, alafu awe na vigezo ninavyovihitaji mimi.
Matumizi yako kwa siku ni shilingi ngapi?
Matumizi yangu milioni 2.
Moto mama. Kwa dagaa hizi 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 unazokula?
Dagaa. Mimi si dagaa wewe.
Kwa hiyo kufaa kuanzia juu hadi chini hapo unaweza tukagonga milioni ngapi?
Unaona nionaje kwanza?
Kuona? Mashallah.
Sio kwanza hizo kucha za miguu, kiatu, suruali, eh? Yaani kama unavyoniona mpaka kichwani.
Hicho ni lana rasta bia ghali mama. Ah.
Kama unavyoiona hapo.
Manka wewe.
Ndio mimi.
Kwa hiyo matumizi yako Manka wewe unazidi kiasi gani sema? Hiyo.
Kwa siku au
Hiyo milioni 2 ni unatumia vipi yani?
milioni 2. Nakula bata tu.
Kwa kila siku.
Yeah.
Ah. Kucha zako hizo mtu akija kukupaka huwa unagharimu shilingi ngapi?
Kwa siku 500,000.
Kazi ya kucha.
Kucha tu.
Wewe.
Yaani ni special. Kimwambia njoo 500,000.
Kujumlisha na masaji.
Oh, milioni 1.
Na hiyo kuosha nywele.
Kuosha nywele peke yake bila kufanya kitu chochote. Kuziosha tu ni 500,000. Kama akizilipea kabisa akizitengeneza milioni 1.5.
Wewe wigi uvai wewe.
Hapo.
Mimi naitwa Ateta Dylan, leo live kabisa kupitia Foxe TV, kukutana na mwanadada mrembo kabisa. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Hicho Manka.
Manka, Manka.
Yes.
Okay. Unaona umetisha, umependeza, she beautiful. Hiyo cheni hapo hatari kabisa. Kwema makini.
Unavyoiona yani hapa. Kwema.
Na wewe nywele zako hizo ni nini? Ni muundo gani yani?
Hii inaitwa Bob Rasta. Kama unavyoiona hapa. Nywele ngali ngali. Sio unaiangalia unaichukulia poa poa tu.
Kwa hiyo ni bia ghali sana eh?
Hey, sikwambie.
Kwa hiyo hata zile unavaa kina Wema Sepetu unaanza
Usinifananishe nao kabisa hao.
kwa nini?
Sio level zangu mimi. Yaani mimi usinifananishe na watu kama hao. Mimi ni mzuri, mimi na yani sifanani na mtu yoyote. Ni wa pekee yangu, yani wa kipekee. Si unanielewa?
Kwa sababu pekee ni kwamba wewe ndio grade kubwa, unaonekana mama hatari. Na hizo nguo zako unazovaa yani huwa unaagiza China au hapa hapa Sinza?
Yaani ni China moja kwa moja. Ikifika nifikia mimi.
Grade 1 hiyo.
Yes.
Wewe hata Jux hapa ingi ndani.
Ah, Jux. Yaani ukinimuongelea Manka, ni Manka. Usimfananishe na mtu mwingine yoyote. Sisi tumeelewana? Yaani ni mimi, brand yangu peke yangu.
Kwa hiyo unazileta moja kwa moja au una mtu unamtumia anakuja hizo nguo au inakuwa vipi?
Yaani zikishaagizwa tu, mtu wa kwanza ni mimi. Alafu wengine wanafuata.
Wewe kweli? Acha.
Unaona naonaje kwanza? Yaani mimi ni brand.
Kwa hiyo
Yaani kitu kikija tu kwanza mimi, alafu wengine wanafuata.
kana hata mtu akija kuoa hivi unaona ajipange kweli kweli.
Yaani ajipange tena, ajipange haswa. Sio wa mchezo mchezo kama watu wengine. Yaani balaa.
Ashakuja mtu kutolea posa.
Wako wengi tu lakini hawajafikia ninavyotaka.
Hajafikia vigezo au hajafikia au pesa ambayo wanaweka ndogo.
Vigezo, pesa. Yaani sio bei rahisi kama unavyodhani.
Ya gari wewe. Kama kiasi gani?
Sikwambie.
Manka ni mtu wa wapi?
Moshi.
Moshi, Moshi, Moshi hatari na hiyo bei unahitajia. Kwa hiyo watu wajipange, mkaja wa bibi wa babu unaweza kaa shilingi ngapi?
Yaani wajipange kwa sababu kwanza nimechanganya. Mama mtu wa Rwanda, baba mtu wa Moshi. Kwa hiyo yani ukimwongelea Manka au ukija katika familia yangu, wewe mwenyewe kwanza lazima usaki. Kwa hiyo nikikutajia vitu vyangu yani sio hata nikwambia, yani sio nikuelezeje.
Nataka tufahamu ni kiasi gani kama mtu anaangalia Foxe TV live kabisa, ashaona dada ni mrembo, labda anataka kuja kutoa posa, ajipange shilingi ngapi?
Kwa mbali kama milioni 60 hivi.
Wewe mbona sasa hatari. Haya, uko vizuri, uko vizuri. Kwa hiyo hata hizi kucha zako huwa unapaka sehemu gani au unaagizaga huko?
Yaani na mtu wangu maalum yani. Nampigia simu, ananifuata. Anakuja kunitengenezea nyumbani.
We, hatari. Kwa hiyo ni mrembo, sio kwamba wewe ni mrembo. Kwa hiyo hebu nataka nione kwamba leo hii hata unavyosimama unasema ni mrembo, yani wewe wakina Munalavu, wakina Mobeto, yaani kitu gani ambacho unaona kabisa umewazidi, umewapiga gap kubwa sana?
Yaani mimi nimewazidi kila kitu. Sio kwa uso, sio kwa mwili, sio kwa shape. Yaani kila kitu. Alafu sio level zangu, yaani sifanani nao kabisa.
Umetoka Uturuki wewe.
Yaani si ngwambiaje? Yaani sifanani na mtu yoyote hapa Bongo.
Uturuki kule unaenda, kumbe mambo ya surgery hayo.
Hapana. Sio sajali. Yaani nimejaliwa. Kwa hiyo sifanani nao. Kwa hiyo yani si yaani ukimwongelea Manka, muongelee Manka kama Manka. Usimfananishe na mtu yoyote kabisa. Kwa sababu sifanani nao. Hamna kitu ambacho wananifikia hata robo. Yaani hivyo.
Sema robo, yani kwamba yaani upo grade yani ile kama mtumba namba 1.
Yaani kabisa.
Kana mtu wa moshi huko. Mashalavu vile, mashalavu vipi?
Unamwongelea nani?
Mashalavu.
Ai. Simfuatilii kwanza, simuelewagi hata kidogo.
Vipi DM ni vipi? DM inatuna au iko vipi? Unaona kwa soko uzuri huu.
Watu kama wote. Alafu sina habari nao. Kwa hiyo yani sio hata nikwambiaje yani.
Kwa hiyo nguo urudiwe.
Yaani inagawa au inachomwa moto. Kivaa malai.
Wewe choma moto mama.
Ndio hivyo.
Basi wewe hatari kwa sababu ukisema yaani kwa sababu unakuwa na nguo nyingi. Kwa hiyo ukisikia muziki wa China sema siara, wewe mama moto. Kwa hiyo watu wajipange milioni 60.
Yaani wajipange tena, wajipange haswa. Yaani sio mchezo mchezo mimi. Yaani ngazi ngazi. Kama nguo siwezi kurudia, basi mimi mwenyewe ni hatari.
Kwa hiyo kuna mtu ashakutoa posa ukakataa.
Kwani asikataliwe kama hana vigezo?
Masharti.
Vizingatiwe.
Naona kwamba huyu mtu alikuja na milioni 10 ukamkatalia nini?
Milioni 10. Sasa mimi milioni 10 naipeleka wapi kwa mfano? Takiwa aje mtu amejipanga, alafu awe na vigezo ninavyovihitaji mimi.
Matumizi yako kwa siku ni shilingi ngapi?
Matumizi yangu milioni 2.
Moto mama. Kwa dagaa hizi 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 unazokula?
Dagaa. Mimi si dagaa wewe.
Una kuku.
Yangu kabisa. Yaani vyakula navyokula mimi. Ngoja ninyamaze tu.
Kwa nini?
Hamna. Mimi ni mtu mzito sana. Kwa hiyo milioni 20 au milioni 10 kuitumia tu hivi kawaida kawaida. Sio ni hasara.
Wewe weekend kidimbwi
Kidimbwi? Hebu usinichekeshe kabisa.
au Turuki huko, Tuksi wanasema Tuksi huko.
Mimi mbele mbele huko sio huku. Kwa hiyo yani ukimwongelea Manka, yani jinsi nilivyo na mambo yangu na maisha yangu ninavyoendesha, sio mtu wa kidimbwi. Kidimbwi?
Yaliyo moyamo kumbe.
Kabisa yani.
Viatu vyako huwa unavaa pia Tanzania ambapo unaagiza huko huko chini.
Yaani viatu vinaagizwa na vinavaliwa mara moja tu
Kwa wiki au kwa moja kwa
kwa wiki. Siku moja, yani siku moja tu, yani nikioga, nikitoka, nikirudi, yani nikioga tena ujue nimeshabadilisha kitu kingine, nguo mpaka kiatu. Si unanielewa?
pochi nini unatoa huko huko.
Pochi huko huko kama unavyoiona hiyo.
China hiyo. Ya ghali inaonekana.
Yaani bei ya gari kabisa.
Kwa hiyo kuvaa kuanzia juu hadi chini hapo unaweza tukagonga milioni ngapi?
Wewe unanionaje kwanza?
Kuona, mashallah.
Sio kwanza hizo kucha za miguu, kiatu, suruali, eh? Yaani kama unavyoniona mpaka kichwani.
Hicho ni rasta ya ghali mama.
Kama unavyoiona hapo.
Manka wewe.
Ndo mimi.
Kwa hiyo matumizi yako Manka hiyo inazidi kiasi gani sema? Hiyo.
Kwa siku au
Hiyo milioni 2 ni unatumia vipi yani?
milioni 2. Nakula bata tu.
Kwa kila siku.
Yeah. Hata kama ni kuanzia mavazi, Chakula.
Mashallah.
Na sio kwamba naenda labda eti Kariakoo, naenda Kinondoni kununua nguo, hapana. Kwa hiyo nikiagiza mzigo, ni mzigo unatoka nje.
Machawa kama wote.
Kama wote yani.
Simu zinaita.
Ala. Hatari hatari yani sikwambie.
Kwa kila weekend ile out tu.
Mimi kila siku, sio weekend tu.
Hadi Blue Monday.
Ninavyokuambia achana na mimi kabisa.
Hata mwezi Januari.
Jana wale wanajua hao wenye maisha yao ambao wanatabika nayo, lakini sio kwa mtu kama mimi.
Kwa hiyo maisha yani kwako ni cheap sana. Yaani mfumo, kwa sababu unavyosema hata wasanii pia wanainyaenya. Lakini unavyosema unaogopa mwezi Januari, lakini kwako unaona kama kitu cha kawaida.
Kawaida, yani kawaida sana. Kwa mtu anaponiambia eti oh Januari, sio maisha magumu, sio nini nini, mimi naona kawaida. Yaani labda kama ana tu, lakini sio kwa mtu ambaye mimi ninazo nikasema Januari, Januari, Januari ni mwezi kama miezi mingine.
Kwa hiyo Manka hapo tukijumuisha pale na Mobeto, Manka kwa juu.
Mobeto.
Kwa hiyo pesa hatari.
Sio Mobeto, yani nishakwambia mimi ni Manka. Sifanani na mtu yoyote. Mimi ni level za juu. Sawa eh? Kwa hiyo usiweze kunifanya eti Mobeto. Mobeto ana nini sasa? Eh?
Mobeto huyo Mama Dylan.
Ah. Kama yeye mama nani usema?
Mama Dylan.
Na mimi mama Kelvin.
Mashallah. Kwa hiyo China unaendaga mwenyewe kwa kila, yani kuna ratiba zako au ukiagiza tu nguo na
Labda niende kwa kazi nyingine, lakini kama ni nguo naagiza tu. Kuna mtu namwagiza na ananiletea.
cheki zinasoma tu.
Eh.
Miuli inagongwa tu.
Kabisa yani kama unazo hamna shida kabisa. Sio mpaka niende mwenyewe.
Kwa hiyo mtu ajipate pate kama ya.
Eh. Mzigo wa nani wa Manka imeisha hiyo.
Kwa hiyo Manka, wewe unavyosema hivyo kwamba wewe ni unatumia pesa mingi sana kwa siku. Kwa hiyo inaonekana hata wasanii washa kukufuatafuata kidogo, kukusumbua sumbua, ma DM manini, simu zikaita.
Yaani wengi sana. Yaani wengi wengi wengi.
Acha.
Lakini sijaona kutoka naye.
Hebu tukae hapo kwanza. Hebu nielezee kwa nini?
Basi tu yani hawajanivutia.
Hata huyu huyu unamjua sisi.
Huyo huyo nani?
Huyu namba moja
Hapana kwa kweli.
Manka hatari wewe. Na ngende nini?
Yaani kama sio kitu changu, hata kama nyinyi mnamjua superstar, mambo mengi, siwezi kutoka naye kwa sababu eti superstar. Mimi mwenyewe superstar
Unajiamini mama?
sana, tena sio kidogo.
Hatari. Kwa hiyo usumbuliwe wewe.
Kivipi?
Usumbuliwe ama DM nini, wasanii wao wanakusumbua afu unapiga chini yani.
Yaani wanasumbua sana, lakini yani huwa nanyamaza kimya, nawapita kama siwaoni.
Hata leo umepigiwa.
Sana, sio kidogo ninavyokuambia.
Kopa kopa yamejaa.
Ah, sina habari nazo kabisa.
Pesa zinasoma tu. Mama wewe. Manka kama Manka.
Manka kama Manka.
Jinsi hatari, ukiangalia chini hiyo, ukiangalia chini hiyo.
Hatari yani unavyoambiwa.
Hatari naona mama.
Mimi ni Manka bwana.
Kwa hiyo kucha zako hizo mtu akija kukupaka huwa unagharimu shilingi ngapi?
Kwa siku 500,000.
Kazi hii ya kucha.
Kucha tu.
Wewe.
Yaani ni special. Kimwambia njoo 500,000.
Kujumlisha na masaji.
Oh, 1,000,000.
Na hiyo kuosha nywele.
Kuosha nywele peke yake bila kufanya kitu chochote. Kuziosha tu ni 500,000. Kama akizilipea kabisa akizitengeneza 1.500,000.
Wewe wigi uvai wewe.
Hapo. Wigi, mimi wigi situmii kabisa.
Ujiiza dada zetu.
Situmii kabisa. Siwezi kutumia kwa sababu na nywele nzuri na ina gharama yake na inapendeza, ina shine kila siku. Kwa hiyo siwezi nikatumia nywele za bandia hata siku moja.
Kwa hiyo thamani ya wigi haingii ndani hapo.
Hata kidogo.
Wewe. Hata Zuchu zile mawigi bei yake ikawa hafifu.
Yaani nishakwambia usinifananishe na vituko. Mimi ni Manka. Hizi ni nywele zangu mwenyewe. Situmii wigi, sina shida kuvaa wigi. Kwanza sio vitu vyangu. Sifanani nao kabisa. Manka ni Manka. Unaona?
Naona mama hatari.
Nimependeza.
Mashallah umetaradadi. Kama ungekuwa mnyama
Yaani maisha yangu na wao tofauti.
level fulani hivi eh. Ungekuwa
Kwa hiyo yani hata kama yani Sio hata nikwambiaje.
Ungekuwa mbuga za wanyama sasa hivi ningekuita tembo au ungekuita nani? Simba au nani?
Simba na unguruma.
Umetisha, umetisha, umetisha. Kwa hiyo mafuta yako huwa unaagiza huko China au unafanya nini? Unaona hizo ngozi yako umetalda hadi mama. Kama unapakia mikate
Yaani mafuta mimi ninayotumia sio ya hapa hapa. Yaani kila kitu mimi ninaagiza kutoka nje.
China wapi safari hii?
Ni China huko huko, lakini kwamba kama nilivyokuambia mwanzo, yani vikija inanifikia kwanza mimi ndio watu wengine. Kwa hiyo situmii vitu vya hapa hata mara hii. Bado mimi tu kidogo nisingeishi kabisa huko, kusema tu kuna vitu ambavyo vinanisababisha niishi hapa.
Kwa hiyo mafuta ya mimazi ya ovyo ovyo uko juu.
Mafuta gani sasa?
Mpaka mimazi. Fiti kabisa kwako number 1, grade namba 1.
Yaani mimi ni brand.
Onekana mama Manka mwenye tajiri mkubwa anaonekana, maana hivyo vitu vyako hatari mama.
Hatari hatari, sikwambie mtu. Sina niona nilivyong'aa nini. Nikikwambia hapa vitu nilivyonunua hivi. Tena na hivyo tu sijajua kama mnakuja. Kwa mfano kama mngeniambia mnakuja ningelipuka hapa.
We, ungekuogopa.
Nishtukiza tu hapa yani.
Yaani tumekustukiza hivi lakini bei unayotajia ni hatari. Kwa hiyo unaonekana uko vizuri. Kwa hiyo hizo nguo zako wewe unaziweka kwenye henga, kwenye nini? Maana unaona mdoto zipo smart smart nini?
Yaani kama nilivyokuambia mwanzo, nguo inavaliwa mara moja. Kwa hiyo kuna mtu ambaye tayari nikihitaji kuvaa nguo fulani inakuwa tayari.
Una stylist wako
Kwa hiyo ninapovaa nikivua imeisha hiyo.
Tanzania.
Hapana.
Kwa hiyo nguo zako yani huwa ukibuni mtu anakuletea.
Yes. Nabuni ninachokihitaji na ninakipata kwa wakati. Kwa hiyo huwezi ukanifananisha na mtu ambaye anatafuta kiki kila siku.
Utafute.
Hai, zinanifuata zenyewe lakini.
Piga kelele. Piga kelele kwa Manka. Unajikubali hatari.
Sana tena sio kidogo, mimi ni Manka bwana.
Una macho matatu nini?
Kwenye maisha yangu.
Una macho matatu au nini?
Yes.
Wewe yani moja kwa moja au pia unaweza kuchukua bongo wa baba, maana una skendo za dada na macho matatu nyingi, lakini unaona tofauti. Unaona mfuko umetuna, unazo tatu nini?
Nakwambiaje? Mimi situmii vitu vya bongo hata mara moja. Kila kitu. Na kama kuzaliwa labda ningezaliwa huko.
Ulaya huko.
Sasa kumbe nini?
Kwa Malkia au Saudi Arabia huko. Unatajia kama hata mke wa Cristiano Ronaldo afikii, hatari.
Na nahisi maisha yanayofuata nitaenda kuishi huko.
Warabuni huko.
Niweka mambo sawa kidogo.
Kwa hiyo watu hawakusumbui madada nini kwamba labda wapeleke huko nguo unavyoagiza ni wapi, hawakusumbui. Wanaona hizo bei zako ni hatari na muonekano wako wa kutisha.
Wanasumbua ila hawajui watanipata wapi. Kwa hiyo mimi sio mtu wa kuonekana onekana mara kwa mara.
Kwa hiyo hata wasanii waje kucheki waambia watusaidie bwana, hivi hii nguo yako unatoa wapi mama? Manka Manka.
Wananicheki lakini muda wa kuwajibu sina.
Hata huyu tunamuona sisi anapendeza pendeza, huyu anakucheki.
Yaani hamna mtu ambaye hajanifuata mimi kuniuliza. Hamna mtu ambaye anahitaji mimi kujua vitu ambavyo mimi natumia navipata wapi. Lakini ni kwamba sina muda wa kuwajibu wala sina muda ambao wa kukaa na kumuelekeza mtu, na mambo yangu kibao na upo titi.
Upo nyonyo. Hata huyu alikufuata, haja kufuata.
Amenifuata.
Nataka.
Nikamwambia subiri kidogo nitakucheki.
Kwa hiyo mafuta yako yani umesema ni yani kwamba ni kuanzia nywele au mafuta tu ya mwili?
Yaani mafuta ya nywele, sabuni, yani kila kitu ninachotumia mimi.
Kila kitu hadi sabuni. Kutoka mbele mama.
Sasa kumbe nini?
Ni shilingi ngapi?
Sabuni tu bei rahisi nishindwe kuifuata huko mbele. Ninunue hapa hapa.
Ni kiasi gani?
Milioni 3 tu.
Ukitransfer kuja huko au hapa hapa?
Ah, ni kutoka huko. Kwa hiyo yani ikishakuja mambo bulbul kama hivyo unavyoniona ninavyong'aa.
Kama upepo.
Sasa kumbe nini?
Ukipita unawaka mama. Malkia.
Aha. Yaani nakwambia nikikanyaga tu mtasema huyu kazaliwa kashushwa.
No,
Maana sio kwa jinsi alivyokuwa ni hatari.
ukienda kwenye chawa chawa dada dada kama wote naona ukienda wapi huko hey, watu wanakufuatafuata wakushikivi wakuibii kweli.
Kama wote, yaani nakwambiaje kama wote. Wala wote tulisoma naye. Mara sio ni na nini shobo kibao afu mimi sina habari nao wala nini. Kwa hiyo yani wakae pembeni tu.
Kwa hiyo hata madirector akusumbui bwana, tunataka kuona video sijui nini, kwa sababu hiyo waka mama Manka Manka kweli.
Yaani wengi wananihitaji nikafanya nao kazi, wengine wanataka kama hivi, yaani nyinyi wenyewe kunipata bahati.
Yaani bahati tena bahati sana.
Mtende hiyo.
Na sidhani kama itajirudia.
Mama.
Na vile tu kwa sababu leo nimeamua kupumzika.
Kwa hiyo Manka, wewe huwa unapenda gari gani kutumia?
Gari ninalotumia ni Range.
Je, hizi za kijana Makonde zile au
Range hizo za mtumba unazoziongelea au?
za wewe kijana Mananja?
Hapana, hizo ni za mtumba. Yaani mimi zangu ni OG. Tena mpaka wasanii wanakuja hapa wana kodi.
Analipa?
Wengine hawalipi, nashindwa tena kuwataja hapa maana wanakuja na shida zao, wanashindwa kulipa, wanarudisha na nawasamehe vile vile. Kwa hiyo yani kwangu ni kitu cha kawaida sana, lakini wananikosea.
Ujumbe umefika mama.
Ah, kabisa.
Kwa hiyo mtoto wako ambaye umezaa naye, huyo mtu alitoa pesa gani? Kwa sababu mali yako hiyo ni nzito kama upepo. Je, hiyo alikudanganya vipi? Au alikupeka huko China huko?
Hajanidanganya. Kwanza ana vigezo vya kuwa na mimi na kunipatia mtoto. Pia alinipa milioni 100 ambayo yani hiyo tofauti na mahusiano. Hiyo ni mtoto tu. Na tofauti na yani hiyo ni mimba tu niseme. Tofauti na mahitaji yanayoendelea, tofauti na ukuaji wa mtoto mpaka hapo alipofikia.
No. Hatari. Kidume huyo.
Kidogo. Yani huyo ni kidume ambaye ameweza. Lakini bado kwenye ndoa pia, labda kwenye mali yangu mimi, kama nitaamua pia kwa huyo huyo, itabidi apigike tena.
Kwa hiyo mtoto wako nguo zake yani alivyozaliwa hadi sasa hivi kama umejipata pata kidogo.
Nguo za mwanangu.